Kwa jina naitwa Anderson Lucas Laizer, ni mshirika wa mahali hapa.
Ndio.
Ninamshukuru Mungu, nilifika mahali hapa 2022 mwezi wa pili. Baada ya mimi kufika mwenyewe nikawa natamani sana nisali pamoja na familia yangu hapa. Namshukuru Mungu, huu mwaka hujaisha, familia yangu akafuatana na mimi, wote tunasali sasa hivi mahali hapa.
Amen. Mama yuko wapi? Huyo. Kuja.
Ushuhuda wa pili, tulikuja hapa tukiwa na hali ya chini kabisa ya kiuchumi, tulikuwa hatuna chochote, hata watoto walikuwa wanasoma English medium, ilibidi kwa tunauza eneo ndio tuwasomeshe. Lakini baada ya kufunguliwa fahamu zetu, tulipofika mahali hapa mwaka jana mwezi wa pili, Mungu akatupa wazo la kufungua hardware. Tulikuwa na kaduka kadogo ambaye toshelezi familia. Tukafungua hardware mwezi wa pili, tukaenda mwezi wa pili, ikawa mwanzoni hapo tuna mwezi wa pili mwaka jana. Mwaka mzima ukawa ni watu wa kutafuta wateja, yani mpaka tuende kwenye masaiti tutafute wateja, tuende tuwapelekee sementi au material mengine. Mwaka huo 2023 mwezi wa 12 Mungu akatuongeza, tukawa tumepata guta kwa ajili ya kusupply.
Amen.
Tukaja mwaka huu, tulipoanza mwaka huu ikaenda vizuri, lakini baada ya kutoa mchango ule wa ujenzi wa hekalu, tulipotoa tu Bishop aliposema nguzo zikinyanyuka basi na sisi tunainuliwa.
Ndio.
Nashukuru Mungu, ikawa sasa tutafuti wateja, wateja wanatufuata mpaka saa nyingine wanatuzidi.
Mpe Yesu makofi kabisa. Wow.
Kwa kawaida hardware mara nyingi zinafungwa saa 12, lakini hardware tunakuta saa iko wazi mpaka saa 4 usiku tunahudumia wateja.
Amen.
Nikichelewa kuamka, yani kama nikichelewa kutoka ndo kufungua saa 12, nakuta wateja wanapangana, wanapiga simu kuna, yani mpaka tunazidiwa na wateja. Tulipoenda Singida kwenye semina ya Singida, wateja wakawa wanamiminika, tukawa hata ile guta moja haiwezi kuwatosheleza wateja kusupply. Tuliporudi tu Singida ile Jumamosi wiki iliyofuata, Mungu akatupa guta nyingine, ikawa tunaweza kusupply sasa.
Wow, wow.
Kwa hiyo tunashukuru sana Mungu ametutoa kwenye hali ya chini ya kiuchumi, sasa ametupandisha, tunaweza kujikimu na mahitaji ya familia.
Amen. Amen.
Asante sana.
Amen. Mpe Yesu makofi kabisa. Mama, una neno la kusema? Hata angalau kwa kifupi tu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi naitwa Neema Anderson. Tunamshukuru Mungu ametufanyia mambo makubwa sana.
Amen.
Namshukuru Mungu pia kwa kutupa amani ya familia. Hatukuwa na amani kwa sababu baba alikuwa anaabudu mahali pengine, alikuwa ni mtumishi miaka 18 pasipo kufanya kazi. Lakini tunamshukuru Mungu, baba akamfungua, akawa amekaa nyumbani mwaka mmoja, ndipo Mungu akamuonesha mahali hapa. Lakini tunamshukuru Mungu, mimi nilivyokuja kumfuata baba, familia pia ikakubali kutufuata, tukapata amani, na ndivyo tulivyofanikiwa. Sasa Mungu ametufungulia milango mikubwa sana. Ni mambo mengi sana Mungu ametutendea baba.
Mungu awabariki sana mama, kwa sababu na nyie mmekubali kutii.
Amen.
Unajua, ngoja mimi niseme jambo kwa haraka. Iko hivi, unakumbuka siku ile nimesema na wewe wakati ukiwa mgeni mahali hapa, na unakumbuka maneno nilisema?
Ndio.
Nataka niseme jambo moja. Ni vizuri kumsikiliza Mungu na sio kutangulizwa kufanya kazi ya Mungu. Umeelewa kimesema? Ni vizuri kumsikiliza Mungu kuliko kutangulizwa kuifanya kazi ya Mungu.
It's good to hear from God more than going forward to do the work of God.
Ukitangulizwa kuifanya kazi ya Mungu wakati Mungu hajakuambia uifanye, hata kama ni chombo chake, unafungwa.
If you go before do the work of God without the instruction of God, you'll be bound.
Unasikia mama alichosema, miaka mingapi huyu baba ni mtumishi?
As we hear the woman have said, for 18 years he have been serving the Lord.
Miaka 18 sio mchezo.
It's not an easy thing.
Lakini angalia miaka yote unafanya, lakini Mungu yuko wapi?
Have been working, but he didn't see the fruits.
Si kwamba wanadhani ni watumishi, lakini unapomtangulia Mungu. Nataka niseme Mungu awabariki sana.
Indeed, they are served. God bless you.
Sio kwamba wito umeisha, lakini Mungu anaandaga watu, ila wanadamu wanamuahiaga Mungu.
It's not that the calling is finished. But God prepares people, but people like to go before God.
Unasema mtu huyu ana tabia nzuri, anafaa kwenda chuoni, unapelekwa chuoni, anafaa kufanya hivi, na kweli una nidhamu nzuri, unamtegemea Mungu, lakini kama mbingu haijasema mtenge huyu kwa ajili ya hii, ndio mwanzo wa watu kukuharibia njia zako na Mungu.
That is how people be destroyed if you go before God.
Nenda, endeleeni kufanikiwa, sababu hilo ndio kusudi la Mungu.
Go and be prosper.
Mtafanikiwa na watoto wako, na baada ya hapo utasikia Mungu anaanza kuzungumza nawe juu ya utumishi.
You're going to be prosper with your children. And then God will come talk to you about the calling.
Na akianza kuzungumza nawe juu ya utumishi, ofisi iko wazi, utakuja kusema na kutoka hapo Mungu akija kukutenga, my friend, sikiliza, baraka hazipungui nyumbani, baraka hazipungui kwenye huduma, baraka hazipungui kwenye maisha yako.
Once God sets you apart, you see his blessings at your work and at your ministry.
Watu wengi wanamtumikia Mungu, maisha ni magumu. Unaambia
Most people serve God, but the life is very hard.
hata watoto wetu wanaposoma mambo ya chuo ni magumu, lakini si ya, kwani miaka yote si kuna kuvuka?
Our kids are at school, it's difficult to start, but they always go forward.
Kwani mtu anamtumikia Mungu ni maisha magumu mpaka uzeni? Sio sawa. Biblia inasema walioitwa ni wengi, wateule ni wachache.
The Bible says,
Ngojea uteuliwe na Mungu, ndipo wito wako utakuwa unafaa.
wait for God to call you, then your ministry will be the perfect one.
Umenielewa? Na utaona tu, kwa sababu ni mtumishi, lakini uliwahiwa ukavurugiwa. Kuna bwana mmoja tuko naye hapa. Yuko wapi huyo nani? Yuko wapi nani? Murutu simama. Huyo aliacha utumishi akaja hapa akaanza moja kama mshirika, akakaa kwa uaminifu.
He's a servant of God, but he stopped everything and came here.
Miezi miwili na nusu iliyopita Mungu akazungumza nami tena, nilikuwa niko safarini kwenda Burundi. Wakati narudi Mungu akazungumza nami, nikamwambia kaa kwenye maombi nikirudi nitakwambia. Ndipo Mungu akamwambia nimemsafisha sasa na ataisikia sauti yangu. Na sasa kuna mahali amempeleka, anaanza maandalizi ya kazi. Nataka nikwambie we kaa tulie, fanya kazi, utaona uchumi unaenda na hakuna atakaye kufunga, atakayezuia, hakuna. Unasikiaga wachawi wanaosikia wanafunga nyota za watu, wanafunga baraka za watu, wanawafungaga wale ambao hawako kwenye njia ya Mungu. Ukikaa kwenye njia ya Mungu hakuna mtu atakukaribia. Wakija wanakutana na malaika wanaolinda baraka, wanaolinda maisha yako, wanaolinda afya yako.
Amen.
Itafika saa Mungu atasema na wewe, atasema na mke wako. Itafika hata saa, hata kama mmesikia, itafika ukasema hapa sasa tusipotii tunachapa. Hata ukiondoka kila kitu kitaendelea kustawi, na kazi ambayo Mungu atakuja kukuweka itastawi. Ndipo watu watajua siri yako ni nini. Siri ulianza na Mungu na unakwenda na Mungu. Mungu akubariki sana. Mpe Yesu makofi kama unaelewa.
God bless you. Clap for Jesus.
Na watu wengi wamekoseshwa namna hii, wengi tu.
Most people have been misled that way.
Wengi tu.
Most of people.
Na watu wengi tumekosesha watu, nasema awe na tawi, na mimi nijulikane na matawi mengi, inaonekana ni askofu na matawi mengi. Utaharibu watu.
You're going to destroy people by these branch things.
Na ukienda kwenye yale matawi hayana hata watu.
And then you go to this branch, there is no people.
Lakini ukisimama unasema na matawi na watu elfu na watu ngapi, ni uongo tu, tunaongeza maana uongo, shetani anaingia ndani yake na haribu wanadamu. Mungu hataonekana. Mungu ni wa utaratibu. Yeye ndiye anamuitaga mwanadamu.
God is a God of order.
Ndio maana unaona familia yako wengine hawajaokoka, wewe umeokoka.
It's God who calls a person.
Kwa nini? Ilipofika saa Mungu anakutaka wewe na sio yule ndugu yako. Na kunafika saa Mungu atamtaka na ndugu yako atakuja kwa saa yake. Ni kwa ajili ya utukufu wako.
Amen.